Bwana, kuna usiku hapa wa Steve Nyerere, mama ongea na mwanao. Huyu hapa Calisah na Roja Mastori. Bwana wazee nakwaje?
Poa poa Sheikh.
Siko vizuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana wewe, mambo mengi yametokea hapa katikati shehe wangu.
Naam.
Hivi ile swala la Lukamba tena na ndugu yetu Brown ilishia wapi?
Sasa limeshaisha tayari hilo.
Shaisha.
Hilo limeshaisha. Mambo jipya tayari.
Roja huyu hapa ujue. Roja huyu hapa tulikuwa naye Zanzibar. Mshikaji wake kabisa na Whozu.
Na Whozu.
Ehe.
Zanzibar wewe una nini Zanzibar?
Watu ambao hawajui watu kama huyu ni mnafiki. Huyu ni mwanangu. Lakini ni mwana wa maadui zangu.
Usikia mimi wote washikaji zangu, Calisah mwanangu, Whozu mwanangu, Wema shemeji yetu.
Ah, ndio hivyo.
Yale ya Zanzibar yalishaisha bwana.
Imeisha.
Familia, unajua ni familia kubwa.
Huyu ni mwanangu sana, lakini japokuwa upande mwingine kama ananisnitch, lakini ni mwanangu.
Sana. Siwezi kumsnitch huyu.
Familia moja.
Familia moja kabisa. Hatuwezi mimi Calisah siku nyingi unajua way back. Unakumbuka Calisah kipindi kile tunafanya zile interview na nini na nini unajua zile.
Na Whozu anaona hii kama huyu ni mwanangu jamani. Whozu huyu mwanao na mimi mwanangu.
Kwa kumbe Calisah Roja anaenda kama snitch huko anang'ata huko anapuliza. Oh.
Amna, I was joking bana. Huyu ni mtu ambaye yuko kote, hachagui sides. Huku yupo, huku yupo. Kwa hiyo kama umuelewi unaweza kuona kama ana usnitch fulani, lakini ni mtu poa sana.
Basi watu wakaanza kusema kweli Calisah ndo maana anajiita adui.
Kwa maana
Uadui wako si sehemu zote unang'ata.
unaelewa.
Sasa huyu Calisah jina la uadui mbona hilo la kitambo? Yaani unajua Calisah ni mtu fulani ambaye pia watu kama wanashindwa kumdefine. Calisah ni mtu fulani unajua ukikutana naye mara ya kwanza unasema ni mvimbaji huyu nini mtu nini? Ni mtu fulani poa Calisah, nakwambia ukweli. Mimi namjua kitambo sana. Ni mtu poa, mtu wa washikaji, mfanya biashara unajua mfanya biashara mkubwa huyu. Huyu mfanya biashara mkubwa kama ukijua mimi nakupa sasa hiyo chukua kama ulikuwa hujui.
Wewe unafanya biashara gani Calisah ndugu yetu? Sisi tunajua wewe ni modo, mwigizaji, hivyo vitu vingine tuvijui.
Napokea simu ya Mama Samia, Mama Samia anapiga.
Unasema na Twitter. Calisah, la mwisho hapa Calisah. Njoo njoo Calisah, ngoja, la mwisho hapa ndugu yangu Calisah. Watu wanasema kwamba Calisah ni mmoja kati ya watu ambao
Salamu alaikum, salamu alaikum. Alhamdulillah.
umeinspire watu wengi sana katika tasnia ya modeling.
Naam.
Na sasa hivi kuna vijana wengi sana wanafanya hivyo. Ukiona vijana wapya wanaingia katika tasnia ambayo wewe imekutanguliza kwenye game, unachukia?
Hapana, hapana. Sichukii na mimi nataka tuwe wengi sana. Sichukii, lakini napenda kwamba kila mwaka hizi new faces zinavyokuja watu wananihesabia nazo. Hicho ni kitu kizuri. Ukiona kila mwaka kila hizi new season za watu wanavyobadilika, kwamba akitokea modo mpya anaulizwa wewe ni bora kuliko Calisah. Unajua zile. Kuna wengine wanasema mimi bora kuliko wao, wengine mimi bora hivyo. Lakini baada ya muda wanapita wanakuja wengine. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru kuwepo kwenye misimu yote tangu industry ya modeling iko chini kabisa. Back in the days miaka hiyo ambapo hata Instagram kulikuwa hakuna. Mpaka leo hii tuko nayo kwenye kizazi cha TikTok na kila kitu, na bado tuko na mimi niko tu sana. Mimi there's no way naweza nikabadilisha system yoyote ya kufanya chochote nje ya hii. Kwa hiyo nitakuwa bado niko hapa, na hata kama sitakuwa tena kwenye stage, nitamiliki labda chuo cha models, nitakuwa labda mwalimu, nitafundisha watu how to treat your skin, kuwa na meno meupe, kufanya mazoezi, yani kuwa smart, kutembea, yani healthy stuff. Kwa hiyo bado nipo sana, yani nipo na napenda watu siku hizi wanavyoamka kwenye haya mambo tofauti tofauti. Watu hawajui tu models ni tasnia ambayo
Kitu hicho kinapita.
mashallah, mashallah.
Hivi Calisah, kwa kitu ambacho kimepita hapa sasa hivi na ulivyo sasa hivi, ni mwanamke wa aina gani ambaye ukimuona mwenyewe unasema yes, huyu anaweza kawa wife material?
Naam. Wife material. Kwa maana sasa mimi sifikiri kuoa. Sasa wife material kwangu mimi hilo swala siwezi kujibu. Labda kama unazungumzia mwanamke wa aina gani nikimuona nasema naweza nikadate, lakini sio kwa kuoa.
Ndio.
Mimi sifikiri kuoa kwenye maisha yangu yote mpaka nakufa.
Kwa Calisah hauwezi kuoa mpaka unakufa.
Siwezi mpaka nakufa.
Kwa nini?
Sina hiyo plan ya kuoa. Kwa nini nioe sasa?
Si unatimiza moja kati ya sunna ya kwenye dini kwamba uoe nini?
Kwa hiyo naoa kwa sababu ya dini. Wewe unajua unadhani watu ambao wapo kwenye ndoa na watu ambao hawapo kwenye ndoa, watu gani wanaongoza kuwa na stress sana?
Inasemekana walioko kwenye ndoa.
Swali zuri sana. Sawa. Sasa kama kuna stress, kwa nini tuingie kwenye stress? Na kingine, wanaume kadri tunavyokuwa watu wazima tuna lose uwezo wa kufanya sex. Ya? Wanawake kadri wanavyokuwa wanaongeza uwezo wa kufanya sex. Mwanamke mwana rahisi kwa mwanamke akiwa mtu mzima anahitaji sana sex kuliko mwanamke mdogo. Ya? Kwa hiyo unakuja kwenye level ambayo wewe una lose, yeye anataka sana hiyo. Lakini pia kingine unafikiria wewe mtu unayemuoa leo ataweza kukuattract kwa miaka 40 ijayo, kwa sababu hatuoi ili kuacha, si ndio? Unaoa mtu ili ukae naye.
Tengeneze maisha.
Kwa hiyo unadhani mtu ambaye unamuoa leo utaweza kukaa naye miaka 40 mbele with the same attraction? Kwa sababu hatuoi kucheat, hatuoi kuacha. Yeah, kwa hiyo kama huwezi basi na maana hakuna haja ya kuoa. Labda kama unaoa to get secured body, unaoa labda kwa sababu ya kulala mtu kulala naye au mtu kupikiwa. Hasa mimi kwenye maisha yangu naona vitu vyote hakuna sehemu ambapo kuna pelea. Sina stress za wanawake. Alhamdulillah nina kipato, alhamdulillah nina jina. Mtu wa dini. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuna kumuumiza mtu kwa sababu nina mambo mengi. Naweza nikafikiria kwenye kuoa mtu, alafu nikapunguza speed kwenye vitu vyangu, kwa sababu leo hii umeona pale Uchebe ananisubiri saizi kwa mfano.
Wewe pia unaamini kwamba ukioa
Kuna sehemu tunaenda. Lakini kwa mfano ningekuwa labda mimi nimeoa nyumbani, namwambia bwana mimi sasa hivi niko na Uchebe mpaka saa 6 usiku au saa 7, saa 8. Itakuwa ni shida. Ni kwamba let's say I want to go to Dubai, I will have to go back home kuomba ruhusa kwa mwanamke kwamba naenda Dubai. Akikataa kuna mvutano hapo. Kwa hiyo long story short, ukioa unajisahau mwenyewe, unaanza kuchukua majukumu. Sasa mimi sasa hivi siko tayari kuchukua majukumu kwa sababu unapooa, kwa elimu yangu ni kwamba unajisahau wewe, unaanza kuchukua no.
unajibana sana.
Kuna level kwenye maisha. Level ya kwanza ni kuishi.
Ya kwanza.
Kuishi, si ndio? Kuishi ni pale unapoanza kujitegemea. Kama hujaanza kujitegemea, hujaanza kuishi. Ukiwa unajitegemei, wewe hujaanza kuishi, wewe uko hai. Kuishi ni yule mtu ambaye analipa kodi, anachukua chakula chake mwenyewe, anajitegemea. Level hiyo ukishavuka, kuna namna ambavyo wewe unabidi uwe unafanya mwenyewe, kama kununua simu, kununua gari, kununua kusafiri, kununua nini. Sasa kwenye level hii ya kuishi, uwezi ukikimbilia kuoa saizi mapema, kuna vitu vingi itabidi uache. Mimi leo tutafanya deal hapa sasa hivi, tutagawana milioni 50 50. Mimi milioni 50 yangu nitanunua Benz. Wewe utaniambia, ah, mimi nina majukumu bwana, nina watoto na familia. Umeona sasa? You forgot about yourself, unaanza kufikiria watoto, unaanza kufikiria wazee.
Sasa nimekuelewa. Kumbe
Kwa hiyo mimi bado nina vitu vingi vya kufanya, sidhani kama nina muda wa kufocus na mtu mwingine. Alafu expecting anything from anyone is disappointment. I can control how to love you. I cannot control how to be loved by you. Mimi naweza nikajua nakupenda kiasi gani, lakini wewe siwezi kujua unanipenda kiasi gani. Kwa hiyo kuoa mwanamke naweza ngawa mimi nampenda, lakini sijui kama atanipenda kama ninavyompenda. Na kwa sisi wanaume, nataka kuondoka na kwa kifupi, kwa sisi wanaume kuna namna mbili tu tunaweza zikatufanya zitoke kwenye maisha au zikutoe kwenye reli. Wanaume wawili wakigombana, inaweza kwa sababu ni hela au ni mapenzi, si ndio? Eh? Kwenye mapenzi, mimi nikitembea na mwanamke wako wewe, kama wewe hujamuoa, unasema ah, leave that bitch. Unaweza ukaamua kumwacha ukawa na mtu mwingine. Lakini mimi nikitembea na mke wako wewe ambaye nimemuoa, unadhani utaniacha?
mbaya sana.
Mawili, utanidhuru mimi, kama sio mimi utamdhuru mkeo. Kama sio mimi na mkeo, utajidhuru mwenyewe. Kama sio kudhuru, itakudistract kwenye kazi. Utakuwa una stress, unawaza kwa sababu mtu kakuingilia kwa mkeo, unaelewa? Kwa hiyo naondoka. Kwa hiyo yani nimekupa sababu nyingi sana kwamba yani ni mtu ambaye nafanya vitu kwa speed. Kwa hiyo sioi kumfurahisha mtu. I'm not ready kuoa sasa hivi. I think I have a dream to fulfill. Bado niko sana na I'm not planning to get married anytime soon.
Kwa yule mwanamke ambaye anatamani siku moja aolewe na Calisah, hizo ndoto aachane nazo kabisa.
Tena mimi sina mpango wa kuoa mpaka nakufa. Huwezi kusikia, there's no way utasikia mimi naoa mpaka nakufa. Salamu alaykum. Alhamdulillah. Oh, I
Bwana, watoto wanakuita bwana Calisah. Hey, hey! Ah! Dada wa Mrs. Mr. Mrs. Mr. Right. Ah, bwana mmependeza kwanza jamani.
Dadangu bwana, she's my sis.
Yeah.
Yeah, she's so pretty. Soon namwozesha huyu.
Suna. Hey, Lulu Diva, umemsikia Calisah nilikuwa napiga naye anasema eti hawezi kuoa mpaka anakufa. Hebu mshauri.
Mpaka nakufa.
Mwambie bwana, hawezi kuoa, anasema mpaka anakufa.
Hawezi kuoa. Basi kama yeye kakataa mnamlazimisha. Ndoa yake. Yeye ndo anakaa na mke.
Wewe unaoa sababu gani?
Oh, ni suna lakini.
Mnalazimisha.
Unataka kuoa?
No, kwa sababu nahitaji familia.
Mtu akulala naye.
Ah, kwa sababu nahitaji familia. Lulu Diva, wewe huwezi kuolewa pia.
Mie?
Sasa dili na huyu sasa mimi nishamaliza.
Mimi si. Mimi kuolewa?
Ehe.
Niolewa na nani?
Yaani wewe kuna maisha ya Calisah sikasema hawezi kuolewa, hawezi kuoa. Wewe pia unaweza ukaolewa, ni upo tayari kuolewa?
Mimi niko tayari. Mimi ni mtoto wa kike, ni mwanamke na napenda kuwa na stara. Yes, natamani nije niolewe, natamani niwe na mume wangu, natamani niwe ni mke, natamani kuwa na watoto. Kwa hiyo nikisema sitaki kuolewa, nitakuwa mwongo.
Hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa, labda riski au kikombe cha ndoa hakijampitia, lakini kama kimempitia hawezi kuacha kutaka kuolewa. Yeah.
Kuelewa. Kwa kumbe Calisah yeye bana ana mambo yake bwana.
Kila mtu ana sababu zake na hauruhusiwi kumwingilia mtu maisha yake. Yeah.
Mama Naidi Fashion.
Yeah, I'm here.
Umependeza sana bwana.
Sasa naomba sasa
Asante.
hivi mimi jamani si mgeniacha?
Lazima tukuache ndugu yetu. Ufike nyumbani salama kabisa. Hapo naongea nani Lulu Diva?
Sawa. Nake. Ehe, kwa atwende.
Amefuatwa jamaa. Bwana, Lulu Diva kafuatwa na gari.
Ehe.
Kameramani. Kwa makini, kwa makini, kafuatwa na gari. Lulu Diva, huyu ni Mr. Right. Amefuatwa na gari.
Kwa nini lakini mnanifuatafuata hivi?
Basi haya, tajiri anaingia kwenye gari.
Ehe. Shida ni nini? By the way jamani, natoa nyimbo yangu very soon.
Unaingia kwenye gari.
Naomba msubscribe YouTube channel yangu, natumia Lulu Diva, nawapenda sana, msisahau kuangalia Mr. Right kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku. Yes, you know what it is.
Yule yuko nyuma yako, yuko kwenye gari pale, anakuambia tuondoke nani?
Meneja yangu anaitwa Tavinci, yes.
Meneja. Ah, okay.
Yeah.
Hey.
Spotlight.